Kwa mujibu wa taarifa ya MTAKUWA ya mwaka 2020, kuna jumla ya vituo vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto 1481 vilivyoanzishwa katika mikoa mbalimbali nchini na kuna jumla ya watoto 38,779 ambapo wasichana ni 19,766 na wavulana ni 19,013 katika vituo hivyo. Mwaka 2021, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imejenga vituo 30 vya mfano vya kijamii vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika mikoa ya Dodoma ambapo kuna vituo 20 kwenye halmashauri za Bahi, Chamwino, Kongwa na Kondoa, na Dar es Salaam viko vituo 10 katika manispaa ya Kigamboni na Temeke ambapo kila halmashauri imejenga vituo 5. Ujenzi wa vituo hivi umeshirikisha jamii na vimeandaliwa kwa ajili ya kuwezesha watoto chini ya miaka 5 kujifunza na kupata ulinzi pamoja na uchangamshi wa awali. Serikali imepanga kujenga vituo hivi katika kila kijiji, mtaa, kwenye shule za msingi nchi nzima. Hivyo basi, katika kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan, sisi kwa pamoja ndio tukae, tubuni, tunafikaje haraka na kwa gharama nafuu ili mwaka huo 2025 kazi hii iwe imekamilika. Ndugu washiriki, ukatili dhidi ya mtoto bado ni changamoto kubwa na wote tunasoma vyombo vya habari vinasemaje. Kuna matukio kila siku ya mtoto amekatiliwa, lakini amekatiliwa kwenye mikono ya jamii fulani ambaye jamii inajua kabisa kwenye eneo letu kuna mtu fulani mkorofi, kwenye eneo letu kuna watoto fulani hawako salama, lakini hatujawa na ajenda ya kukaa pamoja kama jamii, kama tunavyokaa kwenye harusi kabisa ya fulani anataka kuoa au kuolewa, tunajadili. Tunataka kuona uhai wa jamii ikijadili vihatarishi vilivyoko katikati ya huyu mtoto na wanachukua hatua gani. Inaumiza sana kuona mtoto amefanywa ukatili. Ukienda kuangalia eneo alikofanywa ule ukatili, ni jamii ambayo inauelewa, ni jamii ambayo kama ni fedha wanazo, ni jamii ambayo ni elimu wanayo, ni jamii ambayo inashirikiana kwenye mambo mengine yote, lakini ni jamii ambayo inakumbatia sijui ni uvivu au kutokuelewa au kutokutaka. Nimesikia hapa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, wengine wanakataa kwenda kutoa ushahidi, wengine wanayafanya haya mambo kama kuyaficha. Kwa kweli inabidi Tanzania tubadilike kama tunataka maendeleo ya kweli na usalama. Kinyume na hapo, hili litakuwa hatulitendei haki. Hivyo basi, kwenye nchi yetu bado ni changamoto swala la ukatili dhidi ya mtoto. Kwa mujibu wa taarifa ya ukatili wa kijinsia wa Jeshi la Polisi nchini inaonyesha katika mwaka mmoja uliopita matukio yameongezeka kutoka 15,680 kwa mwaka 2019 hadi matukio 15,870 kwa mwaka 2020. Katika kipindi cha miezi 9 kuanzia Januari hadi Septemba 2021, jumla ya matukio 6168 yakiwemo yanayowahusu wasichana 5287 na wavulana 881 yalitolewa taarifa katika vituo vya polisi. Hawa ni watu wamefanyiwa ukatili, na mbaya zaidi ni watoto wamefanyiwa ukatili. Na haya ni matukio tu yaliyotolewa taarifa, lakini huenda yako mengi ambayo hayakutolewa taarifa yakafika kwenye rekodi za jeshi la polisi. Hivyo mnaweza mkaona ukubwa wa tatizo. Lazima tukatae roho ya ukatili, lazima tuje na kampeni kubwa, lazima tujipange kweli kweli. Ukatili unaweza ukazuilika, unaweza ukadhibitiwa na ukapotea, kwa sababu wanaofanya hivyo vitu ni watu katikati yetu. Tukishaweka mazingira kwamba haiwezekani ukatili, basi wataona aibu kufanya huo ukatili, kwa sababu macho ya jamii yote yanawatazama. Hali hii inarudisha nyuma jitihada za utoaji wa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Sayansi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto inaelekeza kuwa ukatili na lishe duni kwa watoto ni chanzo kikuu cha udumavu wa ubongo wa mtoto na madhara yake ni ya muda mfupi na mrefu na hayana tiba.